اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، لطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. صلى الله على سيدنا Muhammad نبي الأمي وعلى آله وصحبه والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaye sahaba mwingine tena ambaye anaitwa Amr ibn Jamuh. Insha Allah tunamwomba Mola subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya kuwasoma wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu na atufutie madhambi yetu yote makubwa na madogo ya siri na dhahir, na warehemu waliotangulia bila haki katika ndugu zetu. Jana tulimsoma Abu Ayyub al-Ansari na leo tupo na sahaba mlemavu. Kuwa na kilema si sababu ya kutokurudi nyuma katika mambo ya Mungu. Na wakati huo tunamsoma Amr ibn Jamuh, sahaba kilema. Jamani, dini ni nafsi, sio ile athari ya mtu, nafsi yako. Sasa hebu tuondoke pamoja. Wewe ulio mzima umefanya nini na una nafasi gani katika Uislamu? Wewe ulio mzima una nafasi gani na unafanya nini katika huu Uislamu? Tumesema Uislamu huu tusome tutakavyosoma, lazima tuwaishi salafu na saleh, tuwaishi waja wema na tujifananishe nao ili tuweze kufika salama. Na sura na aya yetu ni ile ile, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Sawa sawa. Haya, Amr ibn Jamuh shaykhun azama ala an yataa bi'arajatihi aljanna, ni kikongwe, mtu mzima. Azama, alinuia, ala an yataa, ya kwamba akanyage, biarjatihi, kwa kilema chake. Arj ni alikuwa ni kilema wa mguu, mguu wake ulikuwa ni mlemavu kabisa, mguu mmoja ndio mzima, huu mwingine umedhoofika kabisa. Alinuia kwamba mguu wangu huu mbovu na nuia ndiyo nitembelee peponi kwa hichi chiki mguu wangu mbovu huu, biarjatihi aljanna. Alinuia hivyo kwamba kwa mguu wake ule mbovu aweze kuikanyaga pepo kwa mguu wake huo. Huu mbovu ndio huo nataka Mwenyezi Mungu alijalie nikanyage nao peponi. Kwa nini alisema maneno haya? Njoo pamoja nami tumsome sahaba huyu kabla hajaingia katika Uislamu na baada ya kuingia katika Uislamu ilikuwaje. Amr ibn Jamuh zaimun min zuamai Yathriba, alikuwa ni sayyidu, ni bwana, ni raisi, ni kiongozi, min zuamai Yathriba, katika miongoni mwa viongozi na maraisi wa mji wa Yathriba fi jahiliya, zama za jahiliya. Wasayidu, na alikuwa ni bwana Bani Salama, Katika kikabila la Bani Salama alikuwa ni kiongozi. Almusawwadu, yani sayyidu alaihim, yani ni bwana ambaye anatiiwa. Wa wahidu min ajwadi almadina, na ni mmoja katika wakarimu mno wa mji wa Madina. Alikuwa jawad, alikuwa mtoaji mkarimu sana. Wa dhawil muruati fiha, lakini bado alikuwa ni mtu mwenye murua. Murua ni tabia ya nafsi ya mtu ambaye mwenye kupenda mambo mazuri na kujiepusha na mambo ya hovyo. Haumwezi kumwona anafanya mambo ya ajabu ajabu. Waqad kana min sha'ani al-ashrafi, tumeelewa hiyo al-musawwad ismu maf'ul wanaosoma. Waqad kana min sha'ani al-ashrafi fi al-jahiliya, na ilikuwa hakika katika utamaduni na jambo la watukufu katika jahilia, watukufu wote, ayattakhidha kullu wahidi minhum sanama, kila mmoja ajitengenezee sanamu lake. Yani kila tajiri na kiongozi pale Madina au Maka alikuwa na Mungu wake specially mweka ndani linafsihi, yani ni kwa ajili Mungu, kwa ajili yake yeye, fi baitihi, akiwe nyumbani kwake, liyatabaruka bihi, kwa ajili ya kutabaruku naye Mungu huyo, kwa itikadi zao zama hizo, inda alghuduwi warawahi, wakati wa asubuhi na jioni. Kwa hiyo kila ashraf kullu sharif min al-ashraf, kila mtukufu katika watukufu, wani wa bwana wakubwa, miongoni mwa wabwana wakubwa, alikuwa amejiwekea utamaduni wa kuwa na Mungu wake wa kuwa na Mungu wake ndani wa sanamu. Asubuhi anakwenda anafanya ibada pale, anatabaruk, na jioni wayathbaha lahu fil mawasimi, na anafanya kichinjo. Yani huyo sanamu anakuwa amewekewa chumba maalum, ikifika misimu fulani fulani, labda ya Idi zao za kishirikina, anaenda anamchinjia pale, anatabaruk. Waliyaljaa ilaihi fil mulimmat, na amemweka kwa ajili ya kumkimbilia wakati wa majanga, misiba, matatizo, amepata misukosuko, anaenda pale anatabaruku, bwana, nimekuja Mungu wangu, mimi nimepata na matatizo, nimefikiwa na majanga. Tizameni Uislamu umekuja kuwatoa watu wapi? Wakana sanamu Amri ibn Jamuh, sanamu la Amri ibn Jamuh lilikuwa likiitwa Yudaa Manata, alilipa jina likiitwa Manata, ndio Mungu wake huyo. Wakad ittakhadhahu min nafisi alkhashabi, alilitengeneza kwa ghali, miti ghali, yani sio mti wa kawaida, ile mti kama sisi kwetu tunasema nini, mninga min nafisi alkhashabi, mti ghali kabisa wenye thamani. Wa kana shadida alisrafi fi riayatihi, na alikuwa ana israfu mno katika kumheshimu na kumchungachunga sanamu wake huyo Mungu wake kabla hajawa Muislamu. Walinayati bihi wa tadmikhihi, na alikuwa akijitwika jukumu kubwa kwa huyo sanamu la kumpakaza mafuta uzuri, binafaisi tayyibi, kwa manukato ya ghali. Ananunua manukato mazuri ile sanamu analipaka mafuta kila aina. Kana Amr ibn Jamuh, tarehe inasema alikuwa huyo Amr ibn Jamuh qad jawaza 60 min umrihi, alikuwa ameshavuka umri wa miaka 60. Hina badaat ashi'atu al-imani taghmuru buyuta Yathriba. Hina badaat, Muda ambao au zama ambazo palipoanza kudhihirika ashiatu, ile miale au miangaza al-imani ya imani, taghmuru buyuta Yathriba, ambayo ikifunikiza miangaza hiyo mji wa Yathriba wa Madina, baitan fabaitan, nyumba kwa nyumba, ala yadi almubashiri alawali, kupitia nguvu au mkono wa mbashiri wa mwanzo kabisa aliyotumwa na Mtume Muhammad kwenda Madina, anaitwa Mus'ab ibn Umair. Mtume wakati yuko Maka alimtuma huyu sahaba Mus'ab ibn Umair aende Madina akafanye kazi ya da'wa. Na huu ndio utaratibu. Ukishakuwa ni kiongozi, lazima kuwe kuna utaratibu wa kuwatuma wale watu wako ambao tayari ni wanafunzi wako wameshasoma, unawatuma waende katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutangaza kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Sasa Mtume alimtuma huyu Mus'ab ibn Umair, ndio anaitwa Mubashiri al-Awwal. Huyu ndio alifanya kazi ya kuifanya Madina, akili za watu wote wa Madina ziwe Maka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo hapa tunapata funzo kwamba ni lazima viongozi wakishawaandaa watu wao wawatume waende katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi ya da'wa na kuelimisha umma. Anasema faamana ala yadihi, faamana ala yadaihi auladuhu thalatha, wakaamini wakaingia katika Uislamu watoto wa Amr ibn Jamuh watatu. Muawadh, wa kwanza anaitwa Muawadh mtoto wa Amr ibn Jamuh, wa pili wa Muadh, wa tatu anaitwa Khalladun. Wa tirbun lahum yud'a Muadha ibn Jabali. Tirbun ni mtu ambaye ni kijana ambaye anakuwa analingana umri sawa, yani rika moja tunasema. Watirbu lahum, yani huwa musawi bihim, yani anaulingana nao katika umri, anaitwa Muadh ibn Jabal. Walikuwa ni tirbun, kama vile Mola anasema wakawaiba atraba, yani wanawake watakuwa na umri sawa na waume zao. Kwa tirbun ni watu wanaolingana kiumri, wamezaliwa katika tarehe zinazofanana na miaka inayoenda pamoja. Anaitwa Muadh. Anasema wa amanat ma abnaihi thalathati, kama sijaruka, ummuhum Hindu. Watoto hao waliposilimu, lakini walisilimu pamoja na mama yao ambao ni mke wa Amr ibn Jamuh, anaitwa Hindu. Wa huwa, hali ya kuwa yeye huyo Amr ibn Jamuh, la yaarifu min amri imanihim shay'an, hajui chochote kunako jambo la kwamba mke kasilimu na watoto wake watatu wamefanyeje, wamesilimu. Wakati huu Mtume bado hajaja Madina, kwa sababu kuna maswali mengine tuwe tunayajibu kabisa, kwa sababu mtu akishasilimu, kama mwanamke amesilimu, mume bado yuko kwenye ukafiri, ile ndoa automatically imefanyeje? Sasa ilikuwa bado sheria haijafanyeje, kwa sababu aya za sheria nyingi zimekuja kutoa maelekezo akiwa Mtume Madina. Kwa hiyo ilikuwa bado hapa ni mwanzo mwanzo na taratibu bado hazijakaa sawa sawa za kuelezea masala kama hayo. Asema ra'at Hindu zawjatu Amr ibn Jamuh, aliona mama huyu Hindu mke wa Amr ibn Jamuh, anna Yathriba, ya kwamba hakika ya mji wa Yathriba ghalaba ala ahliha alislamu, yani mudhamu nnas, watu wengi wa mji wa Madina wameshaingia katika Uislamu kupitia nani? Mus'ab ibn Umayr, watu wengi wameshasilimu. Wa annahu lam yabqa min as-sadati al-ashrafi ahadun ala shirki siwa zawjiha, Na hakika mambo hajabakia yoyote katika wale viongozi na mabwana watukufu wa mji wa Madina katika shirki isipokuwa mume wake, wa nafari qalili ma'ahu, na watu wachache wakiwa pamoja naye, lakini asilimia kubwa walikuwa tayari wameshaingia katika Uislamu. Wakana huwa fil waqti nafsi, akawa huyo Musnani Amr ibn Jamuh.
Afwan kidogo hapo. Umeruka kidogo, wakana tuhibuhu.
Na
Turudi hapo, wakati tuhibuhu, umeruka kidogo.
nirudi
Wakana tuhibuhu ndio tuko hapo. Wakana tuhibuhu.
wa amanat ma abnai au
Hapana. Wa nafarin qalil ma'ahu. Kuendelea wakana tena.
sawa, wa nafari qalili mahu, na kikundi kichache kilikuwa pamoja na huyo Amr ibn Jamuh, lakini asilimia kubwa walikuwa wameshasilimu. Wakanat tuhibbuhu wa tujilluhu, mama huyu alikuwa akimpenda sana mume wake na kumheshimu mno, lakini watushfiqu alayhi, na alikuwa akimwogopea min an yamuta ala al-kufri, asije kufa akiwa ndani ya nini, ya ukafiri. Fayasira ila nari, ikawa maishilizio yake ni kuingia motoni. Wakana huwa, na alikuwa mzee huyo Amr ibn Jamuh fil waqti nafsi, katika wakati huo huo katika nafsi yake, yakhsha, anachelea na kuogopa, ala abnaihi, juu ya watoto wake, ayartaddu an dini abaihim, wasije wakatoka nje ya dini ya wazazi wao, wa ajdadihim, na babu zao, wa an yattabi'u hadha da'iya, na wakaja kumfuata huyu mlinganiaji Mus'ab ibn Umair, alladhi, mlinganiaji ambaye istataa fi zamani qalilin, ameweza katika kipindi kichache cha muda mdogo, ayuhawila kathira minan nas, kuwageuza na kuwabadilisha watu wengi, an dinihim, kuwatoa katika dini yao, wa an yudkhilahum fi dini Muhammadin, na kuwaingiza katika dini ya Mtume Muhammad. Bado tunasisitiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko zake Maka, ameshawaandaa wanafunzi, kaishasomesha watoto, aliwasomesha na watu waende wakafanya nini? Kazi katika miji mbalimbali, akiwemo Mus'ab ibn Umair. Kwa utaona hata ile natija ya Mtume kuhamia Madina ilikuwa ni kazi iliyofanywa na mmoja wa wanafunzi wake Mus'ab ibn Umair. Tuko pamoja? Na hii wewe ichukue kwamba umeandaa wa vijana, wametembea, umetapakaa kila sehemu, alafu unaenda ile sehemu, ni tofauti ukiwa hauna mtu kule aliotangulia, sivyo? Kwa sababu kule tayari una mtu, ukifika unafika kama mwenyeji, haufiki kama mgeni. Na hasa huo ndio utaratibu unatakiwa uendelee katika kufanya kazi ya dawa. Faqala li zawjatihi, Amr ibn Jamuh akasema kumwambia mkewe, ya Hindu, ewe Hindu mke wangu, ihdhari, chukua tahadhari mno, kuwa makini, ayaltaqiya auladuki bihadha rajuli, wasije wakakutana hawa watoto wako na huyu bwana anaitwa Mus'ab ibn Umair, hata nara ra'yana fihi, mpaka tuone sisi fikra yetu juu ya mtu huyu. Yeye hajui kama na mke alishasilimu na watoto wake wameisha silimu. Sasa anamwambia mke wake, chukua tahadhari mno. Faqalat, mwanamke yule alikuwa na hikma, akasema sam'a wa ta'a, nimesikia na nimetii amri yako mume wangu, walakin hal laka an tasma'a min ibnika Muadhi ma yarwihi an hadha rajuli, hivyo umeshapata kusikia kutoka kwa mtoto wako Muadhi aliyoyapokea na kuyasimulia kutoka kwa huyu mtu?
Faqala Umair ibn Jamuh akasema, waihak, yani kama a'udhu billah, wa hal sabaa Muadh an dinihi wa ana la a'lam, yani hivi huyu Muadh ameritadi kutoka katika dini yake na mimi sijui. Fa ashfaqat almar'atu salihatun ala sheikh, mama huyu alimwogopea mme wake. Wakala, akasema kalla, hapana, hajaritadi, hajatoka katika Uislamu, katika dini yenu, katika dini yetu hii. Walakinahu hadhara ba'da majalisi hadha da'iya, alipata kuingia na kukaa katika baadhi ya vikao vya huyu mlinganiaji, kwa sababu nilikuwa ni mwanamke mwenye hikma na busara. Akamwambia hapana. Wahafidha shay'an mimma yakulu, akawa mtoto huyu amehifadhi sehemu ya anayoyazungumza huyu Mus'ab ibn Umayr. Faqala, akasema Amr ibn Jamuh, duuhu ilayya, emniitie aje hapa. Akaitwa. Falamma hadara baina yadayhi, alipofika kwa baba yake, qala, akasema asmi'ini shay'an mimma yaquluhu hadha ar-rajul, nisikilizishe baadhi ya mambo anayoyazungumza na kuyasema huyu mtu, mambo gani haya? Mimi na mimi niyasikie. Basi Muadh akamsomea sura hii, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Faqala ma ahsana hadha alkalamu wa ma ajmalah, yalioje maneno matamu namna hii. Sisi tunapopata tukisikiliza tunaona kawaida, maneno matamu namna hii. Awa kullu kalamihi mithlu hadha, je, hivi ni maneno yake yote yako hivi? Faqala Muadh, Muadh akasema wa ahsanu min hadha, na yapo mazuri zaidi ya haya. Akasema ya abata, ewe baba, babangu, fahallaka an tubaiyahu, je, upo tayari ukambai uingie katika Uislamu? Faqaumuka jamia qad bayauhu, watu wako wote wameshambai, wameingia katika Uislamu, umebaki wewe. Umair ibn Jamuh sakata shaykhun qalila, akanyamaza kidogo. Mambo tena kuacha dini yetu hii. Thumma qala, kisha akasema lastu fa'ila hatta astashiru Manata, sitofanya mpaka niende nikamshauri Manata, yule Mungu wake uko ndani wa mbao. Sio, siwezi kufanya chochote mpaka nikamuombe ushauri Manata. Faqala lahu alfata fanzuru ma yaqulu, nione atasema nini, atanishauri nini huyo Manata. Jamani, hivi mti unaweza ukasema? Yaani ni pazia fulani liko mbele hivi. Subhanallah. Faqala lahu alfata, yule kijana akamwambia baba yake, wama asa an yakula Manata, hasa asema huyo Manata mwenyewe ya abata, hivi anaweza akasema wa huwa khashabun asammun la yaqilu wala yantiqu, hali ya kwamba ni kiubao tu, ni kimti, hakisemi, hakisikii, hakitamki, hakina akili. Faqala sheikhun, shekh akasema fi hidda, kwa ukali, yani amekasirika. Qultu laka, nishakwambia mtoto wangu, lan aqta amra dunahu, siwezi kuchukua maamuzi bila Manata kunishauri. Nabiullahi Ibrahim katika surati Maryam anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur fil kitabi Ibrahim. Nabii Muhammad, elezea historia inayomhusu Nabiullahi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabiyya, hakika alikuwa Nabii Ibrahim Ni mkweli na alikuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idh qala li abihi, kumbuka pale aliposema kumwambia baba yake, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, baba, kwa nini unaabudu kitu ambacho hakisikii wala hakioni wala hakina uwezo wa kukunufaisha kwa chochote? Na Nabii Ibrahim alikutana na mambo kama haya. Ya abati, e babangu kipenzi, inni qad jaani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ini ahdika siratan sawiya, babangu, mimi imenifikia elimu ambayo wewe hujaipata. Na wale wa vijana waliosoma wawalinganie wazazi wao, sasa waangalie, waende wakafanye kazi ya dawa kwa wazazi wao. Na baba usichachamae ukasema yani nimekusomesha mwenyewe alafu ndo haujafikiwa na elimu ambayo aliipata mtoto wako, msikize mwanao. Sawa? Ambia inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika, mimi nimefikiwa na elimu ambayo wewe hujaipata, haijakufikia. Fattabi'ini ahdika siratan sawia, fuata maelekezo yangu nikuongoze katika njia ya sawa. Ya abati la ta'budi shaytan, ewe babangu usimwabudu shaitani. Inna shaitana kana lirrahmani asiya, hakika shaitani ameendelea, sio kana ya madhi, sawa, ameendelea, yufidu lhali wal mustaqbal, ameendelea kwa Rahmani kuwa ni mwenye kumwasi. Ya abati, babangu, inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, na chelea itakushika adhabu itokayo kwa mwingi wa rehma. Fatakuna lishaitani waliya, shetani ndo atakuwa mtu wako wa karibu. Babake alisema nini? Qala araghibu anta an alihati ya Ibrahim, we yani unaichukia miungu yangu Ibrahim, unachukua miungu yangu. Sawa, alikasirika kwa kweli. Ni hali ya hatari sana. Tumeona tugusie kidogo kipande cha aya tuliona hapo inaendana na masala kama haya. Thumma qama Amr bin Jamuh ila Manat. Amr bin Jamuh akaenda katika chumba cha amemweka sanamu wake anaitwa Manat. Wakanu walikuwa na desturi Waarabu hao zama hizo za jahilia, idha aradu an yukallimuhu, wakitaka kwenda kumsemesha huyo Manata, jalu khalfahu mra'atan ajuza, wanaweka nyuma ile sanamu bibi kizee mkongwe, fatujibu anhu bima yulhimuha iyahu, kwamba ndo anaitikia yule mwanamke yule kikongwe kwa yale ambayo anaotoa sasa yule sanamu. Yani bwana Manata, mimi nimekuja. Unajua hapa kuna bwana mmoja anaitwa Mus'ab ibn Umayr. Huyu amekuja kutuletea matatizo makubwa, unasemaje? Sasa yule mwanamke aliokaa nyuma ya sanamu eti ndo anapewa wahai na Manata, sasa anajibu sikubali. Swaleni Mtume. Yaani upuuzi mtupu. Basi ilikuwa ndio hali hiyo jahilia, mambo kama ya ajabu ajabu. Fi zamihim, katika madai yao walikuwa wanafanya hivi. Thumma waqafa amamahu biqamatihi mamduda, akasimama mbele ya yule Manata kwa kimo chake imara. Wa atamada ala rijlihi sahiha, akawa ameegemea ule mguu wake ambao ni mzima. Anasema faqad kanat al-ukhra arjaa shadida al-araj, mguu mwingine ulikuwa ni mlemavu mno, yani alikuwa hawezi kutembea kawaida, anatembelea mguu mmoja, mwingine unasuta sana kwa kweli. Alipofika pale, fa athna alayhi atyaba thanai, yani akaanza kumsifu kwa sifa nzuri nzuri, anamsifu Manata sasa. Thumma qala, kisha akasema ya Manata, Manata, la raiba annaka qad alimta bi anna hadha da'iya alladhi wafada alaina min Makkata la yuridu ahada bisu'i siwaka. La raiba, bila shaka, annaka, ya kwamba wewe Manata, qad alimta, unajua, bi anna hadha da'iya, ya kwamba huyu hakika huyu mlinganiaji Mus'ab ibn Umair alladhi wafada alaina, ambaye amekuja kwetu, yani jaa alaina, amekuja kwetu, min Makka, kutoka Maka, la yuridu ahada, hamkusudii yoyote, bisui, kwa uovu, siwaka, isipokuwa nakusudia wewe. Wa annahu, na hakika yeye, innama jaa, hakika amekuja huyu Mus'ab ibn Umair, liyanhana an ibadati, amekuja kutukataza tusikuabudu. Sasa mimi nimekuja kuomba ushauri kwako hapa. Waqad karihtu an ubaiyahu, mimi nimechukia, nimeona vibaya kuingia katika dini yake huyo bwana aliyokuja kuitangaza hapa. Ala raghmi, licha ya kwamba mimma sami'tuhu min jamili qawlihi, kwa yale niliyoyasikia uzuri ulioje wa maneno yake, lakini nimeona nisiingie katika dini yake. Hata astashiraka, mpaka nije nikutake ushauri. Fa ashir alayya, sasa naomba unipe ushauri, unaonaje, niingie katika kumfuata yule bwana au nibaki na kuabudu? Sawa. Falam yarudda alayhi Manatu bishay, Manata hajibu, hakumjibu chochote, akajisemesha mwenyewe. Faqala la'allaka qad ghadibta, ina shaka utakuwa umekasirika leo. Wa ana lam asna shay'an yudhika ba'd, na mimi sijafanya jambo lolote la kukukera, labda nimefuata yule bwana, nimekuja tu kuomba ushauri bwana. Hebu tazameni mtu anaongea na kitu amekichoka mwenyewe mwenyewe. Hali hiyo Uislamu umekuja kuwatoa watu wa mahala pabaya mno, lakini hebu tazameni mtu alikuwa katika hali hii, lakini alipoingia katika Uislamu, namna mambo aliyoyafanya, aliingia peponi. Cha ajabu, wewe Muislamu umezaliwa katika Uislamu, hujapita katika hali hii, halafu maajabu tukukute huko motoni. Mungu atunusuru ya Rabbil Alamin. Utaingia motoni kwa nini? Kwa sababu umeuzoea Uislamu wa kwako. Sisi Waislamu wa asili, sio watu wanasema hivyo. Unajua sisi Waislamu wa asili kabisa kabisa. Kwa kwako Muislamu wa asili sio hoja, una matendo gani ya huo Uislamu wako? Ndio tunachokitaka sisi. Hoja sio kwamba wewe babu yako si nani nani alikuwa Muislamu, babu yako alikuwa shekhe mkubwa. Hiyo haikusaidii kitu. Haya, tunaendelea zetu. Walakin la bas, si ndio hapo eh? Akasema lakini hamna tatizo. Fasaatrukuka ayyama, nitakuacha masiku kidogo, hata yaskuta anka alghadab, ili hasira zako zitue, nitakuja tena kuongea na wewe mara nyingine. Tazameni akili ya jahilia ilivyokuwa. Anasema kana abnau Amri ibn Jamuh yaarifuna mada taalluqi abihim bisanamihi Manata. Watoto wa Amr ibn Jamuh walikuwa wakitambua mustawa, mada bimaana mustawa, kiwango, taalluqi abihim bisanamihi, namna gani baba yao alivyoshikana na yule sanamu wake kikweli kweli, sio mchezo. Wa kaifa annahu ghada ma'a zamani qit'atan minhu, na namna gani imekuwa kwake yeye muda mrefu umepita, imekuwa ni sehemu katika maisha yake, yaani ni sehemu kama kwenye nyama yake au mkono, yaani yeye na sanamu wake Manata huwezi kumbandua. Walakinahum, lakini wao watoto wa Amr ibn Jamuh adraku, walitambua annahu badaat, ya kwamba kwake yeye huyo mzee wao imeanza tatazazau, yani kutikisika makanatuhu fi qalbi, yani nafasi ya yule sanamu katika moyo wake. Yani baada ya kusikia ile surati al-Fatiha ilimchanganya kwa kweli, Mchanganya. Ndio maana hata yale maneno akasema kwenye yule sanamu, bwana sikiliza, mimi sijafanya lolote, japo maneno ya yule bwana yalikuwa ni mazuri, sijachukua uamuzi wowote. Kwa hiyo tayari nafsi yake ilikuwa imesharegarega. Wa anna alaihim, na hakika ilikuwa ni juu yao sasa watoto wake, an yantaziruhu min nafsihi intizaa, an yantaziruhu Manata, yani wamtoe yule Manata min nafsihi, katika nafsi ya baba yao, intizaa, sasa watumie nguvu. Fadhalika sabiluhu ila iman, na hiyo itakuwa njia yake kumpeleka katika imani. Sasa watoto wakakaa pamoja, wale watatu na yule Muadhi ibn Jabal rafiki yao, wakaweka kikao. Sasa namna gani tufanye? Hebu sikilizeni namna gani walikuwa wanafanya kumtoa baba yao kwenye shirki. Adlaja abnau Amri ibn Jamuh, wakaingia usiku, yani wakaenda usiku watoto wa Amri ibn Jamuh ma sadiqihi Muadhi ibn Jabal, pamoja na rafiki yao Muadhi ibn Jabal, ila Manata, wakamfuata yule sanamu kimya kimya, fil layl, usiku. Wahamaluhu min makanihi, wakambeba wakamtoa ile sehemu yake alipokuwa. Wadhahabu bihi ila hufrat libani Salama, wakampeleka kwenye shimo la kabila la Bani Salama. Yarmuna fiha aqdharahu, yani akmahu, wakawa shimo ambalo wanatupia takataka zao, najisi, mikojo, nini. Watarahuhu hunaka, yule sanamu akafika na tupa mle kwenye ile shimo la mikojo la nini. Waadu ila buyutihim duna an ya'lama bihim ahad, wakarudi nyumbani kwao bila yoyote kuwa anajua kitu gani kimefanyika. Falamma asbaha Amru, asubuhi alipoamka Amru ibn Jamuh, dalafa ila sanamihi litahiyatihi. Dalafa bimaana dakhala bilhudu, akaingia katika chumba chake ya ule sanamu kwa upole kabisa, kwa heshima, litahiyatihi, kwa ajili ya kwenda kumsalimia. Subhanallah. Yani akiamka kabla jambo lolote, kwanza aende chumbani kwa sanamu wake akamsalimie. Sasa alipofika, falam yajiduhu, hakumkuta. Faqala wailakum, ole wenu, man ada ala ilahina hadhihi laila, nani kamfanyie uadui Mungu wetu usiku huu? Yaani Mungu anafanyia uadui. Falam yujibuhu ahadun bishay'in, hakuna mtu alimjibu, watu wote watoto kimya. Fatafika yabhath, akaanza kumtafuta anu sanamu yake huyo, fi dakhili baiti wa khariji, ndani ya nyumba, nje, msako wa kutosha. Wa huwa yurghi wa yusbidu, yurghi wa yusbid. Arauh ni pofu, yusbid pia ni pofu, pofu zinamtoka mdomoni. Unajua ile mtu anasema mpaka mate anamtoka, ndio maana yake. Wa huwa yurghi wa yusbid, anafoka. Wa yatahaddadu, akitisha kwamba leo tutamalizana huko ndani. Wa yataawadu, akiahidi vikali. Hatta wajadahu munakasa ala ra'sihi fil hufra, akamkuta sasa kwenye shimo kainamia kichwa kwenye najisi mle, kwenye takataka zile. No. Akamtoa, fakasalahu, akamuosha, wataharahu, akamtahirisha vizuri, watayabahu, akampaka manukato, waadahu ila makanihi, akamrejesha sehemu yake. Waqala lahu, akasema kumwambia Manata, amma wallahi, na mwapia Mwenyezi Mungu, lau a'lamu man fa'ala bika hadha la akhzaitu, lau ningelimjua aliyokufanyia haya ningemdhalilisha leo. Anasema falamma kanat lailatu thania, ilipokuwa usiku wa pili, siku ya pili tena, ada alfityatu, ada bimaana walirudia kufanya ule hajama, ada alfityatu, walirudi kumfanyia uadui tena yule wale vijana, ala Manata, yule Manata. Fafalu fihi mithla fi'lihim, wakafanya ndani ya usiku ule mfano wa kitendo chao kile kile, bil amsi walikifanya jana.
Falamma asbaha shaykhu iltamasahu, Sheikh alipoamka kama kawaida asubuhi lazima aende amsalimie Manata Mungu wake. Fawajadahu fil hufrati mulattakha bil akhdar, akamkuta ametumbuka kwenye shimo lile lile, amepakazwa takataka. Fa akhadhahu wa ghasalahu, akamchukua akamuosha, wa tayyabahu, akampaka vizuri manukato, wa aadahu ila makanihi, akamrejesha sehemu yake ile. Sasa kuna Mungu hivi tiani kweli kweli. Wama zala alfityatu yafaluna bisanami mithla dhalika kulla yawm, vijana wenyewe walikuwa mtindoni huo huo, wanaendelea kufanya hali hiyo. Anasema falamma dhaqa bihim dhar'a, sasa siku subira imemuishia. Falamma dhaqa bihim dhar'a, yani kwa maana subira ilipofika mwisho, amekasirika. Raha ilaihi qabla manamihi, kabla ya kulala akamwendea. Wa akhadha saifahu, akachukua upanga wake, upanga wa Amr bin Jamuh akauchukua. Fa'allaqahu bi ra'sihi, akamwekea kichwani kwake, yani akaweka ule upanga kwenye kichwa cha nani? Cha Manata. Waqala lahu, alafu akamwambia sikiliza, ya Manata, inni wallahi ma a'lam man yasna'u bika hadha alladhi tara, mimi sijui ni nani anakufanyia haya mambo kila siku. Fa in kana fika khairu, ikiwa wewe Manata ndani yako una kheri yoyote, fadfa sharran an nafsik, jitetee mwenyewe nafsi yako. Sasa mimi pale nimefika mwisho.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unajua, ukitaka kumtoa mtu kwenye shirki usitumie nguvu kubwa, au utaka kumlingania mtu, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, usitumie nguvu, nenda naye kidogo kidogo tu. Sasa sikiliza, wa hadha saifu maka, sasa huu upanga uko pamoja na wewe, nimekupa, kaa nao ujitetee. Thumma awa ila firashi, akaenda zake kulala. Fama in istayqana alfityatu min anna ash-shaykha qad ghatta fi nawmihi, anasema vijana walipopata yakini ya kwamba baba yao qad ghatta fi naumihi, yani usingizi umemfunika, anakoroma tu. Hatta habu ila sanami, wakaamka haraka haraka kwenda kwa ule sanamu. Fa akhadhu saifa min unqihi, wakachukua upanga wakautoa kwenye shingo lake. Wadhahabu bihi kharij almanzili, wakatoka naye tena nje. Waqaranuhu ila kalbi mayyit bihabli, walipofika nje kule wakakutana na mbwa, wakachukua mbwa na ule sanamu wakafunga kamba pamoja. Wa alqau bihima fi bi'ri bani Salama, wakaleta kutupia sasa kisimani, ameambatana na mbwa. Njia alizokuwa anafanya wale watoto. Anasema tasiru ilaiha al-aqdharu, ilikuwa ikitiririkia matakataka katika hicho kisima, watatajammau fiha, na kukusanyikia ndani ya kisima hicho, kwa inatiririka mle mataka kama najisi, vitu vya ovyo. Falamma staiqadha sheikhu, alipoamka asubuhi yule mzee Amr bin Jamuh, walam yajid sanama, hakupata, ameenda sehemu yake hakumkuta sanamu wala upanga. Kharaja yaltamisuhu, akaenda akatoka nje anamtafuta sanamu wake, yani Mungu wake. Fawajadahu mukibba ala wajhihi fil bi'r, akamkuta amedumbukia uso wake katika kisima. Makuruna ila kalbi mayit, amefungwa pamoja na yule mbwa, mzoga wa mbwa. Wakad suliba minhu saifu, upanga wake umeporwa, hana hata upanga jamani, amekuta kwenye kisima hata upanga hajui kwa. Falam yukhrijuhu hadhihi almarra min alhufrati, hakumtoa sasa mara hii kwenye shimo, akamwacha mle mle. Wa innama tarakahu haithu alqawhu, bila shaka akawa amemwacha mahala alipotupwa. Wa ansha ayaqulu, akasoma ubeti huu: wallahi law kunta ilaha Wallahi ungekuwa ni Mungu wewe, lam takun anta wa kalbu wasata bihi fi qarn, usingekuwa wewe na mbwa uko katikati ya kisima umewekwa pamoja. Wewe sio Mungu, hamna Mungu hivi. Thumma ma labitha an dakhala fi dinillah, hakuchukua muda mrefu akawa ameingia katika dini ya Uislamu. Hii ilikuwa ni kipindi chake kabla ya nini? Ya Uislamu. Amr ibn Jamuh, hii ndio kwa tarehe yake. Tugusie hapa kidogo nyuma kwamba Mukiba, wapi Mukiba hapo tumesoma. Naam, fawajadahu Mukiba ala wajhihi. Jamani, hichi kipande tukizungumza kidogo kwenye Suratul Mulk, Mola anasema afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hili ni swali Mola alikuwa anatuuliza hivi, jamani, afaman yamshi mukiba ala wajhihi, hivi yule ambaye atakayefufuliwa siku ya Kiyama anatembelea uso wake, yani miguu juu kichwa chini, anatembelea uso. Yaani kuna watu siku ya Kiyama watakuwa wanatembelea makalio kwenda katika uwanja wa hukumu Palestine, na kuna wengine watakuwa wanatembelea mikono. Yaani kutakuwa kuna maajabu makubwa sana. Sasa Mola anasema hivi, yule mwenye kutembelea uso wake, yani kwa maana uso chini, miguu juu, na yule mwenye kutembea sawa, nani amenyooka katika njia ya sawa? Jawabu mwenye sunalo, mwenye kutembea kwa miguu yake ndio yuko sawa, si yule mwenye kutembea uso. Maana yake ilikuwa yule ambaye hafati sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa anatembelea uso wake, miguu ikiwa juu, kichwa chini, anaenda katika uwanja wa mahshar. Hebu tazameni hiyo hali. Allah tuhifadhi. Na mtu ambaye anaofuata sheria za Mola atapita katika sirat kalbarqi alkhatif, kama umeme tu anaondoka. Mola tujalie katika hao.
Allahumma ij'alna minhum.
Jamaa akaingia katika Uislamu. Anasema hapa sasa ndio tunapokusudia kumwelezea huyu bwana alipoingia katika Uislamu hali ilikuwaje. Tumesoma hali inayomuelezea katika hali ya ujahilia. Sasa tunaingia katika hali akiwa ameshaingia katika Uislamu. Tadhawaqa Amru ibn Jamuhi min halawati al-iman, alionja Amru ibn Jamuhi kutokana na utamu wa imani. Ma ja'alahu ya'addu banana nadami ala kulli lahdhati qadaha fi shirki. Ma ja'alahu, kiasi ya kwamba ilimfanya ya'addu banana nadami, akiuma vidole vyake hivi kwa majuto, ala kulli lahdhatin, kupitia kila muda na sekunde, qadaha, aliyoumaliza na kuupoteza huko nyuma, fi shirki, katika shirki. Fa aqbala ala dini aljadidi, akaielekea na kuingia katika dini mpya, bijasadihi wa ruhihi, kwa mwili wake na roho. Wa wadaa nafsahu wa malahu, akaweka nafsi yake na mali yake, wa waladahu, na watoto wake, fi taati llahi wa rasulihi, katika taa ya kumtii Mola na mtume wake Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Furqan, hapa aliposema ma ja'alahu ya'addu banana nadami, kiasi ya kwamba ilimfanya akawa anang'ata kidole chake kwa kujuta, ala kulli lahdhati qadaha fi shirki, kwa kila muda aliopoteza akiwa katika shirki. Qur'an inasema siku ya Kiyama, wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, dhalim katika sura Furqan aya 30 28 mpaka 30, kwamba dhalim atauma kidole chake, kinaya ya kujulisha majuto, Yakulu, atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani nilingekuwa nimeshika njia ya Mtume Muhammad nikawa naye. Kuna watu watakuja kukumbuka siku ya Kiyama wengekaa katika njia ya Mtume Muhammad. Njia ya Mtume Muhammad ni hii. Unaona hii tunaona. Wa qalilu min ibadi yashakur. Msifikirie siku zote katika mambo ya kheri wao wanakuaga watu wengi. Mola alishasema kwa Qur'an, wa qalilu min ibadi shakur, ni waja wachache, ni waja wachache watakaofanikiwa kuingia katika rehema za Mola, sio wengi, ni wachache. Lazima hilo litambulikane. Qur'ani imetuambia walaqad adalla minkum jibilla kathira, kundi kubwa limepotezwa na shetani, kundi kubwa. Sasa eti unataka kulazimisha kwamba wanavyojaa watu kwenye mpira ndio wajae watu kwenye misikiti, kwenye madarasa, haiwezekani. Qur'ani imeshasema walaqad adalla minkum jibillan kathira. Yeye mnaonaje vipindi vya mipira watu wanapojaa, ala swala zinawapita, ili ujue kwamba Qur'ani inaendana na maneno inayoyasema. Tumeelewana? Sasa siku ya Kiyama Mola anasema wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, dhalim siku atang'ata kidole chake kwa kuonesha majuto. Yakulu ya laita, anasema natamani takhatu ma'a rasuli sabila, ningeshika pamoja na mtume ile njia ya haki. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, majuto lioje, natamani nisingemfanya fulani, wala hakutajwa jina fulani, inaweza kuwa yoyote tu ili waingie. Wewe muangalie ni nani huyo fulani, nisingemfanya kuwa ni rafiki yangu, nisingemfanya kuwa rafiki yangu, kwa sababu Qur'ani hapo inataka kutuambia ikiwa wewe umemfanya fulani ni rafiki, hebu mtizame ni rafiki yako katika nini, anakuamrisha katika nini, unaishi naye katika hali ipi? Urafiki wetu sio kuamrishana mema wala kukatazana maovu. Sasa atasema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Na Mola anasema al-akhillau ba'dhuhum yawmaidhin ba'd, al-akhillau ba'dhuhum ala ba'dhin aduwwu illa taqwa, kwamba wale marafiki wao kwa wao siku ya Kiyama watakuwa ni maadui, isipokuwa wale waliokuwa urafiki wao ni wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna watu watajuta kuhusu marafiki walionao. Mkague rafiki yako nani, anakuamrisha nini. Hii dunia kwa ufupi tunaishi kidogo, afu tunaenda kuishi sana, na muda wowote sisi ni wageni wa Rahmani kule, hata zurtumul maqabir. Hii dunia hii hatuna time ya kuishi. Huu muda ulionao huu ndio utumie kwa ajili ya akhira yako. Huu muda ulionao huu. Qur'ani inasema laqad adallani ani dhikri, yule mtu fulani yule alinipotosha kunitenga mbali na dhikri. Dhikri ni nini? Dhikri ndio majlisi dhikri, dhikri ndio sala, dhikri ndio salatu ala nabii, dhikri ndio matendo ya kheri. Alinipoteza. Kwa nini alinipoteza? Alikuwa hamwamrishi katika mambo mema, naye akamtii. Idh jaani, pindi iliponifikia ukumbusho, wa kana shaitanu lilinsani khadhula, ameendelea shetani kuwa kwa mwanadamu ni mtu mwenye kupoteza. Waqala rasulu ya rabbi, sema na mtume siku ya kiyama atasema, Mola wangu, inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura, umma wangu waliihama hii Qur'ani. Walihama vipi? Walikuwa nayo kwenye majumba, kwenye magari, walihifadhi, lakini walikuwa hawaifanyii kazi. Tunamwomba Mola atunusuru. Tizameni huyu bwana baada ya kuingia katika Uislamu aliingia kwa roho yake na kiwiliwili chake. Wama huwa illa qalilun hatta kanat Uhud, haikupita muda mrefu ikatangazwa vita vya Uhud, vita ya pili katika Uislamu. Tutakuja kuona huku katika visa kama sahaba wa pili hivi namna kisa cha Uhud kilivyokuwa kizito. Faraa Amru ibn Jamuh, Amr ibn Jamuh akaona abnaahu, watoto wake, thalatha, wale watatu tunasoma, yatajahazuna liliqai a'daillah, wako tayari kwa kufanya maandalizi kwenda kupambana na maadui wa Allah. Wa nadhara ilayhim, alikuwa akiwatazama akiwaona, ghadina raihina, wakienda asubuhi wakirudi jioni, yani wanakwenda na kurudi, wanakwenda wako katika heka heka. Kausdi shara, kausudi shara, kama vile simba wa pori. Shara bi maana alghaba. Wa hum yatawahajuna shauqa, na wao wakiwa wanametameta wakiwa na shauku. Yatawahajuna, tahawaja yatahawaj bi maana sirajan wahaja. Yatawahajuna, wakiwakawaka, shauka, kwa shauku, ila naili shahada, katika kutamani kupata shahada. Vijana wa Kiislamu wa zama hizo, walfauzi bimardati llah, na kufuzu kwa kupata radhi za Mola. Au ndio vijana wa zama hizo walikuwa wako tayari katika mambo ya dini. Sisi hivi sasa hatuna jihadi wala nini, eh? Sasa ni mambo tu haya tunaambiwa tujitoe jamani, tujeni msikitini, tusali, tuhudhurie mambo ya kheri, hebu twendeni tufanye harakati fulani. Bado ni wazito kweli kweli. Lakini tizameni wenzetu. Anasema fa athara almawqifu hamiyatahu, fa athara, akawa ameshajiika, almawqifu, na yale mazingira aliyokuwa anayaona kwa watoto wake, hamiyatahu, ile azma yake na yeye ikapamba moto. Wa azama ala an yaghduwa ma'ahu, akasema na mimi naenda pamoja nao ila jihad tahta rayati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ikiwa chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbukeni ni kilema tu pamoja, lakini naye amenuia aende katika vita vya nini? Vya Uhud. Hakuangalia kilema chake. Wewe ukishakuwa na athari fulani ndio inakuwa kizigishio, sawa? Kwamba siona hali yangu bwana, siwezi. Sasa ndio haya tu mambo yetu ya kawaida. Kwenye jihadi utakwenda? Haya kwetu ya kawaida unatoa udhuru. Wa azama ala an yaghduwa ma'ahum ila jihad, akaweka nia ya kwenda pamoja nao jihadi, tahta rayati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akiwa chini ya bendera ya Bwana Mtume. Lakini alfityata ajma'u, lakini vijana walipatana wakaweka nia ala man'i abihi mimma azama alayhi, wale watoto wake watatu wakaweka nia kwamba baba huyu bwana tumzuie asiende vitani kutokana na hali yake. Kwanza ni kilema, fahuwa sheikhun kabirun, kwanza ni mtu mzima sana, kwenda zaidi ya 60. Ta'ilu fi sinni, yani dakhilu fi sinni, yani yuko ndani ya umri mkubwa sana. Wa huwa ila dhalika, naye zaidi ya hapo, a'raju shadidul arj, ni kilema tena ulemavu wake ni mkubwa. Waqad adharahu Allahu azza wa jalla fi man adharahu, na huyu bwana amepewa udhuru na Mola kutokana na wale waliopewa udhuru. Watoto wameshauriana hivyo. Faqalu lahu, watoto wakamwambia baba yao, ya abana, ewe baba yetu, inna Allaha adharak, Mola amekupa udhuru. Fa'alama bimadha, falimadha fa'alama tukallifu nafsaka, kwa nini ujikalifishe nafsi yako? Ma afaka Allahu min, katika mambo ambayo Mola ameshakupa udhuru. Allah anasema laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raj haraj wala ala al-marid haraj, kwamba udhuru nao wewe ni kilema, vipofu, wagonjwa, vilema wamepewa udhuru kutokwenda wapi? Vitani. Sio hivyo? Mola anasema laisa ala al-a'ma haraj wala ala al-a'raj haraj wala ala al-marid haraj. Wewe bwana udhuru tayari unao. Tizameni, wewe si ungefurahi? Sivyo? Ungefurahi, asante watoto wangu, wallahi nashukuru kwa mmeiona hali yangu, kwa mnanionea huruma. Lakini mzee akafaghadhiba sheikhu min qawlihi, mzee alichukia kweli kweli kwa kauli zao, ashadda alghadab, tena sio kuchukia tu, hasira kubwa kabisa. Wantalaka ila rasulillah, akaondoka kwenda kwa mtume, yashkuhum, kwenda kuwashtaki.
Hawa watoto wamekaa wana mpango mbaya, wanataka kunizuia mimi nisiende kwenye kheri. Mtizameni huyu mtu mzima, bado haitoshi, mlemavu. Faqala ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, inna abnai haulai, watoto wangu hawa, yuriduna an yahbisuni an hadha alkhair, wanataka kunizuia mimi nisiende kwenye kheri hii. Tizameni kwenye kheri hii, wahum yatadharrauna bi anni a'raj, wanaleta hujja, wananipa hujja kwamba mimi ni kilema. Wallahi inni la arju an ataa bi'arjati hadhihi aljanna. Ndio mwanzo aliweka baraatul istihlali kule kwamba mimi nataraji kwa mguu wangu huu wa kilema ni utembelee peponi. Sallu ala rasulillah. Hawa ndio waja wema. Tizameni mwanzo alivyokuwa katika shirki, mtizameni sasa imani yake katika Uislamu yuko vipi. Faqala Rasulu alayhi salatu wassalam liabnai, Mtume akasema kwa wanaye, dauhu, mwacheni, laalla Allah azza wa jalla yarzuquhu shahada, Mola anaweza kampa shahada, mwacheni huyu. Fakhallau anhu idhana liamri rasulillah sallam, wakamwachia huru kwa kutekeleza amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona, tazameni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walivyo, wako tayari kujitoa katika mambo yake. Anasema wama in azifa waqtul khuruj, ulipofika ule wakati wa kutoka, tazameni alichokifanya mzee. Hatta wadda Amru ibn Jamuh zawjatahu, akaenda kumwaga Amru ibn Jamuh mke wake. Mke wake tunakumbuka anaitwa nani? Hindu eh? Wadaa mufariq, aka wadaa mufariqi la yaudu, akamwaga kwa kufarikiana kwamba mimi naenda sirudi. Thumma tajaha ila alqibla, baada ya kumwaga mke wake akaelekea qibla. Warafa kafaihi ila samaa, akanyanyua mikono yake mbinguni, waqala, akasema Allahumma, e Mola, ruzukni shahada. Naenda huko, naomba uniruzuku shahada. Shahada jamani, ni kwenda kufia huko huko. Ukisikia shahada ndio maana yake. Naomba uruzuku unifie huko huko. Wala taruddani ila ahli khaiba, usinirudishe nyumbani kwangu nikiwa nimekosa hii shahada. Sema, yaani mtu anatoka anajua mimi nataka niende nifie huko huko kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujibashirie, wewe unaweza kuaga hivyo kwa hizi imani zetu. Mola atuthibitishe kwa imani za sawa, imani imara za kufanya kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma intalaka yuhitu bihi abna'uhu thalatha, akaondoka akiwa amezungukwa na watoto wake watatu. Wa jumuu kabiratu min qaumihi, na kundi kubwa katika watu wake Bani Salama na kabila la Bani Salama. Walamma hamiya watisu almaraka, yani walamma zdada, pili ilipozidi, watisu yani moto, almaraka wa vita, watafaraka nnasu, watu wakaanza kutawanyika, an rasulillah, kwa mtume. Kama mnafahamu, watu walianza, mtume akabakia peke yake. Utakuja kusoma kisa chake huko. Mtume akabakia peke yake salawatullahi alayhi wasallam. Anasema shuhida Amru ibn Jamuh, alionekana Amru, alishuhudiwa Amru ibn Jamuh, kwa maana alionwa, yamdhi fi raili alawwal, akienda katika kikosi cha mwanzoni kule kabisa mbele mbele, wayathibu ala rijlihi sahiha, akiruka ndio ule mguu wake mzima ndio anatumia kuruka wathba, akiruka wayathibu ala rijlihi sahihati wathba, akiruka kupita ule mguu wake mzima ndio anarusha kwenda mbele, ruka kwenda mbele na panga yake, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa huwa yaqulu, anasema inni la mushtaqu ila aljanna, ndio maneno yake, mimi natamani pepo, mimi natamani pepo. Kilema huyo wa Allah. Sisi tuko wapi? Ukiumwa tumbo tu hiyo siku kuswali dhuhuri la asri, leo Allah sijasali kwa naumwa tumbo. Ukiumwa kidogo tu na ibada siku hiyo ufanye.
Jamaa anaenda anaimba mwimbo huu, inni la mushtaqu ila aljanna, mimi natamani pepo. Wakana waraahu ibnuhu Khallad, nyuma yake alikuwa mtoto wake Khallad. Wama zala sheikhu wa fatahu yujadidani, waliendelea na kubakia na hali hiyo ya kupambana shekhe na mtoto wake, an rasulillah, wakimpigania Mtume, hata kharra sari'ain, mpaka watoto yeye na mwanaye akawa wameanguka shahidaini, wakiwa ni mashahidi ala al-ardhi al-ma'raka, katika vita, katika ardhi ya vita ambao hapo tunakusudia Uhud. Laisa baina ibni wa abihi illa lahdhat, ilikuwa hakuna baina ya baba na mtoto isipokuwa ni muda mchache tu, huyu ameanguka hapa na huyu tena kidogo kaanguka hapa, wamekufa pamoja. Mtoto nani? Amr bin Jamuh na mtoto wake nani? Khallad. Mola wa radhi. Hawa ndio watu waliofia katika vita vya Uhud. Wama in wada'at al-ma'arakatu awzaraha, vita ilipomalizika, yani imetua mizigo yake, hata qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasimama ila shuhadai Uhud, kwa mashahidi wa Uhud, liwariyahum, kwa ajili ya kuwazika, kuwafunikiza, kwa maana turabahum, udongo wao. Faqala li ashabihi, Mtume akasema kuambia masahaba zake, khalluhum bidimaihim wa jarahihim, waacheni hivyo hivyo na damu zao na majeraha zao yao, msiwaoshe wala nini. Fa ana shahidu alaihim, mimi ni shahidi juu yao. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ma min muslimin yuklamu fi sabilillah, chukueni hiyo, Muislamu yoyote anaumia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa sio lazima vitani, hata kama unakuja msikitini ukajikwaa ukaumia ukatoka damu au ukapata jeraha lolote, lakini ulikuwa unaenda katika jambo la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Inakusanya hiyo eh? Illa jaa yauma alqiyamati, isipokuwa atakuja siku ya kiyama mtu huyo, yasilu dama, inabubujika damu, anabubujika damu, launu kalauni zafarani, rangi yake kama rangi ya zafarani, warihu karihi miski, na harufu ile damu ni harufu ya miski, sio ya kwetu huku duniani, miski ya huko. Thumma qala, kisha akasema Mtume, idfinu Amru ibn Jamuh ma Abdullah ibn Amr, mzikeni Amru ibn Jamuh pamoja na Abdullah ibn Amr. Faqad kana mutahabbaini mutasafiyaini fi dunya, walikuwa ni wenye kupendana wanasafiana nia duniani, wazikeni pamoja, wakazikwa pamoja. Radiyallahu an Amri ibn Jamuh wa ashabihi min shuhadai Uhud wa nawwara lahum fi quburihim, Mola awapelekea radhi masahaba wa Mtume Muhammad waliokufa katika vita vya Uhud, na Mola aang'arishe makaburi yao. Mazingatio ni hayo kwamba ukiwa na tatizo sio sababu ya kutokufanya mambo ya nani? Ya Allah. Hii ni mifano jamani, tuichukue. Wenzetu hawakuwa nyuma eti kwa sababu labda wana athari fulani fulani. Hapana, walikubali kujitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, japo na matatizo walionayo. Mola awe radhi na sisi, Mola atuthibitishe insha Allah katika kuitumikia dini yake, hata tukiwa tuna majanga yasitufanye kuwa ndo sababu ya kukaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho tunamsoma Amiri al-Mu'minina wa kwanza. Unajua sisi tunamjua Abubakar Siddiq, sivyo? Lakini sio huyo. Tutasoma kesho Abdullah ibn Jahsh ambaye ndio awal man du'a bi Amiri al-Mu'minina, wa kwanza kuitwa amiri wa Waislamu ni huyo. Watu wasome tarehe ya Uislamu wao waweze kutambua. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mola atusamehe madhambi yetu, awarehemu wazazi wetu, wabariki kikao hichi tumekaa. Mwenyezi Mungu anajua hali zetu, maisha yetu, atutengenezee na atujalie kufika Ramadhani nyingine na nyingine na nyingine na nyingine tena tukiwa salama, na darasa yetu Mwenyezi Mungu aidumishe. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin.